Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya silent, eti kwamba eti wewe unakula utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na naongea BabaLevo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize akina ameweka hadharani kwamba ameenda kuvuta matajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amezulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
si umalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza linakuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa nimechukua, nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika.
Hey, Mwemba.
Nitamlipa, nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean, nina hela.
Bwana, mwenye swali la kuhusiana
Mwenye swali?
Kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku?
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Huu tumuulize ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine
Mwijaku, umewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya wanayofanya yataisha.
ya Silent Ocean.
Wewe kama chawa utarajia kwamba uchawa unaweza ukaisha, umefanya vitu gani kwa ajili ya
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean, na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai.
yeah.
Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location tutakuwepo hapo.
Moja kati ya masharti, subiri.
Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama si kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana au sio bwana? Wote mimi na Mwijaku hatuna elimu yoyote. Mwemba huyu sio Mwemba.
Wewe huna elimu. Sema mimi sina elimu.
Cheti, kila cheti kimeandikwaje?
Mwemba Burton Mwemba.
Asa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba aka Mwijaku.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. Tuna watu wa Clouds, watu wa Wasafi. So that is.
Mbo tayari?
Samahani kidogo. Mwijaku.
Usiniite, acha na mimi.
Lazima niongee mimi.
Acha kunita.
Acha nianze kuongea mimi.
Mabibi na mabwana,
Mabibi na mabwana,
wake kwa waume,
ni wake kwa waume.
ndugu zanguni wa Tanzania.
Sasa ungeacha nikaanza kuongea kwanza mimi.
Tulia. Ndugu zanguni wa Tanzania.
Okay, endelea kidogo.
Awali ya yote kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke ambaye amepata dhamana ya kutuongoza, rais ambaye amefungua mipaka na makampuni ya ndani ya wawekezaji yameanza kuona faida za mipaka hiyo.
Suluhu Hassan, yes.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, kumpongeza rais na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru wawakilishi wa Silent Ocean.
Ocean, yes. Simba wa bahari.
Unaona kushoto kwangu na kulia kwangu, hawa ni wawakilishi wa Silent Ocean.
Yes.
Nichukue nafasi hii kumshukuru CEO mzalendo Kijana mnyenyekevu ambaye amewekeza ndani, Salah, wengi mnapenda kumuita Kansela Salah,
Yes. Mdogo wake na GSM.
mdogo wake na GSM.
Yes.
Nimshukuru sana kwa moyo wake wa kuweza kuwekeza ndani ya nchi hii. Kwa pesa alizokuwa nazo angeweza kwenda kuwekeza nje ya mpaka hii, lakini ameamua kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Nimpe hongera na nimpongeze. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Ghalib, MD CEO wa makampuni yote ya GSM, kwa namna anavyolala usiku na mchana kuwaza kuwekeza ndani ya taifa hili. Nimshukuru. La mwisho ni washukuru wanahabari kwa kuona fursa zilizopatikana kwenye Royal Tour, na ndio maana fursa hizo zimewapelekea Silent Ocean kufungua tawi kubwa Marekani.
Yes. Yes.
Mama alikuwa Washington DC, mama alikuwa Marekani, na Silent Ocean baada ya kuona ziara ya mama na wafanyabiashara kufunguka zaidi, wakasema lazima tuunge jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita. Wakaamua kufungua na kuwekeza tawi jipya Marekani. Tunajua wapo Uturuki,
Wapo Uturuki, wapo Dubai, wapo China,
Dubai, wako China na sasa wameingia Marekani.
Marekani.
Niwashukuru Silent, niwapongeze kwa kuweza kuziona opportunity, tunaleta fursa. Ndio maana kwenye maisha kila siku nasema hakuna bahati. Bahati inakuja na utayari. Maana yake Silent Ocean alikuwa tayari, bahati imemwangukia na akaamua kuzunguka na opportunity. Na mimi nyamaza kimya hujui kuongea.
Sasa unasikia kwambia wewe sasa usikalie kiherehere cha kufanya siasa.
Na mimi ninayeongea hapa nimesimikwa kama balozi na mwana familia. Nimesimikwa kama balozi na mwana familia wa Silent Ocean kuanzia leo mpaka maisha yangu yatakapoondoka hapa duniani. Swala la kuondoka Silent Ocean sahauni. Tunaona kuna makampuni wanajikongoja, wanajaribu kufanya yale yanayofanywa na Silent Ocean, lakini mimi nimeona kone ukweli nitalisema. Huwa ndugu yangu huyu anaongea mambo mengi ya uongo. Kwa mara ya kwanza toka amezaliwa ameongea ukweli kuhusu Silent Ocean, na nikamwambia kone hili umeongea ukweli, lakini mengine yote ni urongo second hand, ni urongo second hand. Kaa ukijua katika maisha yako umeongea ukweli kwenye hili Silent Ocean.
Sasa utue na mimi niongee. Yeah.
Mimi mnaniona hapa ni balozi wa kudumu wa Silent Ocean mpaka nitakapokufa. Makofi kwangu tafadhali waandishi. Tunakwenda kusimamisha dunia katika biashara. Niwaambie wafanyabiashara kokote waliko, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho. Niwaambieni, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho, kwa sababu Silent Ocean ipo kwa sababu yako. Mama, maji utanipa baadaye mimi. Silent Ocean ndio ipo katika kuhakikisha inaleta biashara dada, nimekwambia leta baadaye. Ukitaka mafanikio na maendeleo kwa wale wafanyabiashara wote wa mikoani na wa mjini, lazima mfanye biashara na Silent Ocean, simba wa bahari. Uongo kweli?
Yes, hiyo sawa.
Naomba ongea jambo lako la ukweli kuhusu Silent Ocean. Usije ukaongea mambo ya Mwambino kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, halijalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje? Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usituongelee upumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize. Ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee.
Ongea.
Habarini waandishi wa habari, ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia sio nani, mwisho anatia maji. Mwisho wako anataka kuharibu.
Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii press sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela kunilipa. Subutu yake. Onyesha. Hana hela kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe? Ni kapuku.
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Kwa nini usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini proposal?
Hana akili. Unajua hata concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii wa Tanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Shika adabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina na kitu tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapa tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone zimeandikwaje. Geukeni.
ni
Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba,
Naomba mzoom. Imeandikwaje? Maana yake?
Mwijaku na BabaLevo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje?
Mwiba,
Mwiba. Maana yake ni Mwijaku na BabaLevo. Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu. Kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu simba wa bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wangu.
Hilo uliongea ukweli, ni kusifu kwa hilo.
Kwa maana hiyo basi mimi nataka niongee wazi. Bosi wetu ambaye ndo CEO wetu anaitwa Salah ametuunganisha kwa mara ya kwanza. Nimekutana na mwehu kwenye kona ambaye ni Mwijaku, lakini kwa sababu ya tumekutana kwenye ukweli imebidi tukubaliane. Ukweli ni huu, ukweli ni kwamba Silent Ocean ndio simba wa bahari, na leo hii tunaongea na nyie, wiki ijayo tutasafiri na Silent Ocean kwenda kukagua Uturuki.
Kama ni kweli Uturuki wapo na wanafanya kazi.
Wapo na wanafkazi zinakwenda na kila kitu, kwa sababu tumeona kwa maneno, tumeona kwenye clip. Sasa tunataka kwenda kukagua mizigo ya Watanzania, mizigo ya wafanyabiashara inavyopakiwa Uturuki na kuletwa Tanzania.
La pili
Tukitoka Uturuki tunakwenda Dubai.
ndio
Tunakwenda Dubai kwa sababu Silent Ocean anafanya kazi pamoja na watu wanaitwa Kilimanjaro Cargo. So bana,
Kilimanjaro Star Cargo. Kilimanjaro Star Cargo.
Star Cargo Dubai kuleta Tanzania.
Tunachukua mzigo kutoka Dubai kuleta Dar es Salaam kwa siku 14, msijisahaulishe. Sasa nenda kwingine utafute
Umeona, haya ndio maneno yaliyosababisha nikaamua kuungana naye bana kwenye ukweli wa design hii kwamba Kilimanjaro Star Cargo.
Kilimanjaro, sio Kilinganada.
Ungetulia.
Kilimanjaro Star Cargo. Unakosea shule muhimu nakwambiaga.
Nadhani ungetulia ili tuweze kumaliza hii press kwa usalama, kwa sababu naweza nikakuzabua kofi anytime.
Tukitoka Dubai
Nakwambia ukweli.
wewe
Ungetulia ili tumalize kwa usalama.
wewe mkataba, kipengele cha 6 cha mkataba kinasemaje?
Kipengele cha sita,
Tamka vizuri matamshi ya kampuni. Umeshakosea.
nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipengele cha 6 mkataba kinasema tamka vizuri kipengele cha majina ya kampuni. Kilimanjaro Star Cargo. Ukisema Kilimanjaro Cargo.
Hii mwiba naweza nikatoa baa yangu kabakia na mwi yako muendelee. Nakwambia ukweli. Mimi sitakagi mambo ya kuleta mambo ya hovyo. Kwa hiyo tukitoka Uturuki tutakwenda Dubai kwa ajili ya kuja kwenda kuangalia namna ambavyo Kilimanjaro Star Cargo wanapaki mizigo ya Watanzania na wafanyabiashara na kuileta Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea China, ambapo tutaenda China kwa kutumia nembo hii ya Mwiba pamoja na Silent Ocean kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafunga mizigo pia China na kuileta Tanzania. Baada ya hapo kuna surprises zinakuja, hatuwezi kusema hapa.
Lakini nataka niwaibie tu, kuna nchi zingine 5 zinakuja ambazo zinaletwa na Silent Ocean. Ni kama supplies, mtakuja kuziona huko mbele. Na sisi
Usia wangu muhimu sana, wafanyabiashara, waandishi wa habari, na wapeni usia.
usia tena, unataka kufa?
Haujui utakaa hadi lini kwenye biashara za uandishi wa habari.
Yes.
Haijulikani utashika kamera mpaka lini kwenye kazi yako.
Yes.
Inawezekana ukapata hitilafu, fanyeni biashara.
Yes. Yes.
Ukipata milioni milioni 2, fanya biashara.
Yes.
Agiza bidhaa zako, mzigo wako kutoka China, kutoka Dubai, bei rahisi.
Yes.
Safirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Ocean. Yes.
Fanya biashara ujipatie kipato cha ziada.
Yes.
Na tukitoka hapa waandishi, naomba wote muingie kwenye Costa, tunakwenda Kariakoo, tuna surprise yenu.
Yes. Yes.
Hutaki, unataka kuondoka, usipate surprise, shauri yako. Sije baadaye ukalalamika Mwijaku, Mwijaku. Nimewambia fursa.
Sasa naendelea ndugu yangu. Hiyo surprise nilikuwa nataka niwatangazie mimi, lakini umewahi wewe ili uonekane wewe ndio mwema kwa waandishi wa habari.
Kwa sababu wewe huna akili.
Umeona bana? So tutakwenda hizo nchi zote kwa lengo la kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafanya kazi. Lakini lengo kubwa la Silent Ocean kutukusanisha mimi na Mwijaku ni baada ya kuona namna ambavyo tuna nguvu kwenye jamii. Kwa kwenye hilo tujipongeze ndugu yangu mzee. That is the mwiko.
Unaweza ushirikina wewe kwani sio kupea mkono.
Leta mkono.
Kwenye mkono hapana.
Au sio bwana?
Kwenye mkono unajua mlivyo. Unajua mlivyo washirikina. Yoka nitue nyota yangu mimi.
Ukiona mtu anawaza ushirikina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tafsiri yake ni kwamba yeye ndio mshirikina anapaa juu. Lakini all in
Na nilipaa Zanzibar kweli. Kwa hiyo nawajua vizuri nyie.
all, kupitia Silent Ocean na uhakika 100% wa Tanzania watakuwa wanapata taarifa zao, na tutakuwa na jukumu moja. Jukumu tulilopewa na Silent Ocean ni kuhakikisha tunatangaza kila yaliyo mema ya Silent Ocean Tanzania na pia na nchi zote ambazo wana matawi.
Mabrand ambassador tunawaita kama hivi na posho ni mlima, unakuwa watata.
Mnaishi vizuri.
Na kwa nini tumewachagua? Tumemchagua Mwijaku na BabaLevo. Silent Ocean imeangalia kwa kina, imeangalia nguvu yao katika jamii, imeangalia uwezo wao wa kututangaza. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza na kuwakaribisha katika kampuni yetu ya Silent Ocean Cargo. Kwa kweli tuna furaha kubwa sana na sina mengi zaidi ya kusema. Karibuni sana Silent Ocean Cargo.
Nikumbatie, nikumbatie.
Asante kiongozi.
Nipe mkono wako, nipe mkono wako. Naelewa ndugu yangu, nivumilie. Ndugu zetu hiyo.
Wewe mbona una imani za kishirikina wewe mwehu wewe?
Lazima nyinyi mna kaida kuchukua nyota za watu. Mabibi na bwana, tunaomba picha.
Wewe una nyota. Wewe una nyota, una mwezi.
Naomba tupate picha. Naomba nani nitolee viti vyote hivi. Toa viti vyote hivi. Viti.
Mbona unafokea watu?
Sauti ni mamlaka.
Yaani kulipwa hela kidogo hizi milioni 300 unafokea kila mtu. Wewe huyo. Hela zinaisha.
Jamani, kwa sasa ndio maisha yameshabadilika kupitia Silent Ocean. Mabibi na mabwana, uhakika wa kuongeza mke wa pili mmenipa Silent Ocean. Naoa Mwarabu.
Unajua Mwijaku na Manara ni the same. Unapata hela badala uongeze nyumba, nyumba yako bado umeishia kwenye matofali hata nanili.
Wewe kuoa hujaoa, unamchezea mtoto wa watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby, umchezee.
Tulikubaliana hivyo.
Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume huyu, Umchezee, umchezee.
Tumekubaliana mimi na Marubu. Tumekubaliana hivyo mimi na yeye tuchezeane.
Ili umchezee kisha umwache. Kawaida jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kwa kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni. Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au tukae. Haya, tunaomba viti tena haraka. Kaa, kaa. Wewe kaa kule. Kaa kule.
Sogea kidogo.
Karibuni maswali. Kish kiongoza maswali.
Wakati mnasubiria maswali,
Ngoja wanajiuliza maswali. Karibu yule pale kishauliza.
nani? Diamond ananunua ndege kabla ya mwezi wa 8.
Achana mambo ya ndege second hand.
We second hand?
Unaenda kununua kitu second hand, unataka uwaue watu.
Sasa second hand ya ndege unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itapanda hiyo ndege?
Unajua?
Hakuna kampuni hata moja itapanda. Ukawaue watu watoe kafara. Wafikia hatujui mpango wake.
Bana.
Yaani huyu anazungumza kwa ukiniambia Sunderland ananunua ndege ningekuelewa.
Sasa bwana,
Ungeniambia Sunderland na mbali na biashara zake ananunua ndege ningekuelewa.
nitoe tu special thanks kwa my big brother Sunderland ambaye yeye ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa Silent Ocean. Yeye ndo hizi suti ni yeye. Au sio bana?
Alikosa ya kumtosha ndio maana unaona akapata hiyo ni suti ni turubai.
Ipi? Sasa umevaa suti kama vile blue bahari, ni umetoka baharini, ni jini la bahari ya Hindi.
Wewe umeona kuna suti ya draft draft. Hii ni corporate event, unavaa suti isiyotambulika.
Au sio bana? So that is
Sunderland tunakushukuru sana, umeupiga mwingi.
yes. Yes.
Tunakaribisha maswali.
Diamond ananunua ndege, kwa hiyo unaweza kumbishia
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh?
Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake mbili.
Zinauzwa eti. Hapo unajua eti gari yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Haziuzwi. Leo
Mmeona kama mnamuona yeye Kajala ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent mlienda.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa DiamondPlatnumz pale. Kwa hiyo ndio utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador.
Yes.
Asante.
Lakini tunataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili hivi, maanake tunafahamu wasimu wenu kwenye mitandao ya kijamii umeweza kutengeneza timu ambazo zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa zinatoa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani.
Kwanza hatujaungana, hilo sitaki kusikia hicho kitu.
Kwanza hatujaungana. Silent Ocean wanasimamia ukweli kwa sababu ni wa kweli. Kwa hiyo kuna ukweli unasemwa. Sijawahi kuongea urongo, nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli na yeye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja. Kwa hii Silent Ocean.
Yes. Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukarogwa.
Na degree 2, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti, jina wewe ndo Mwemba.
Mwemba Baton Mwemba Mwijaku. Umeona?
Wewe ndo Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msinifanishe na huyu.
Huyu ndo Mwemba. Unajua vitu mnaona kama ni kwa sababu tu serikali na bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Hivyo unakuwa ni mwehu wewe, unaenda kufoji vyeti vya unachukua majina ya watu, mwisho unaweka Mwijaku. Eba tuendelee ndugu yangu bana. Hana elimu yoyote.
Kwa hiyo ina maana hata kwenye timu zenu kwa watu ambao mna support kwa maana ya Diamond na Harmonize hakuwa na ukweli wote mkiwa mnawazungumzia.
Nani?
Kwa wewe kumzungumzia Harmonize kumzungumzia Diamond na Mwijaku kumzungumzia Harmonize kumzungumzia Diamond.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivyo unaniambia mambo niongee mambo ya Virandage tena Kirandage.
Wewe unaambia mambo ya Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kirandage, mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya. Kenya, Mombasa, kapata mabouncer tu kama vile
Mtu ambaye mwenye roho mbaya.
amepata mabouncer kwenye show ya Kirandage ya Kenya, tani nyingi kuliko mashabiki, tani nyingi.
Mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi. Jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale. Na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4. Na mimi ndo nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye mwanzo mwisho.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean kwenye ukweli.
Ocean, yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu wape burudani. Tusimame. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Kuru mama, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean. Kuru mama, Njaro Kilimanjaro.
Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean,
So hivyo. Subiri basi, wewe soma na muziki. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani, Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean, Silent Ocean.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
Go kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka gaga basi.
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Nategemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata uno.
Jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na naambia BabaLevo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize akina akaweka hadharani kwamba ameenda kuvuta matajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa hapa.
Milioni 20.
Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Pewa 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amezulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 na mimi nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kirandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
siumalize.
Umeona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Hayo ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeti nakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
She, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza.
Na midevu yake kama stili waya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa Najimunisi linatoka Mwanza linakuja Dar es Salaam. Aorozeshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa, nimechukua nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna Silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika, nitamlipa, nitamlipa.
Hey, Mwemba.
Mambo ya Silent Ocean, nina hela.
Bwana, mwenye swali la kuhusiana
Mwenye swali?
Kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku?
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Huu tumuulize ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
Kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine
Mwijaku, umewashauri vijana kwamba kwa sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya wanayofanya yataisha.
ya Silent Ocean.
Wewe kama chawa utarajia kwamba uchawa unaweza ukaisha, umefanya vitu gani kwa ajili ya
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kutupeleka Dubai.
yeah.
Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado, hiyo hiyo kado. Kazo.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location tutakuwepo hapo.
Moja kati ya masharti, subiri.
Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama si kuigawa kwa ajili ya sisi kufanya biashara. Umeelewa vizuri? Kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana au sio bwana? Wote mimi na Mwijaku hatuna elimu yoyote. Mwemba huyu sio Mwemba.
Wewe huna elimu. Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Burton Mwemba.
Sasa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndio Mwemba aka Mwijaku.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana? Mwemba ni nani ambaye mtamuona live na vyeti vyake vya kuzaliwa. So all in all, tunamshukuru sana Silent Ocean, tunamshukuru sana boss Salah.
Usisahau kusubscribe, kulike.